Na tukazungumza jana maana ya yasmaun, na tukafika ushahidi kwa Surat an-Naml ya Surat an-Naml kuhusu habari ya Nabii Suleiman. Labda tupitie kidogo tutazame Surat an-Naml, na tukafika mahala kwamba Nabii Suleiman alayhi salam aliposikia sauti ya an-naml, dudu mdogo sisimizi kama hivi, alipojiandaa Nabii Suleiman kwenda kwenye vita, akapitia mahala hapo panapo sehemu ya Sham, na sehemu hiyo kuna sisimizi wengi sana hapa, kila aina sehemu hiyo. Labda pengine wataalamu mpaka sasa hivi wanakwenda sehemu hii katika dunia, wako peke yao kwa wingi sehemu hii upande wa Sham kule. Basi hiyo njia inabidi Nabii Suleiman apite na majeshi wake. Na ushahidi wa hapa ni kuwa kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un, na huko nyuma nasema liqaumin yatafakkarun.
Kama yatafakkaruna
Inna fi dhalika laayatin lilalamin, na hapa liqaumin yasma'un. Mungu tushapita. Hebu Nabii Suleiman aya ngapi?
17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Fatabassama dhahikan min qawliha,
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Hapa rejea kidogo hapa. Wahushira
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Hii hadithi refu sana, lakini Nabii Suleimani hapa amekusanyiwa majeshi wake kila aina, maanake ndege wamo humu, majini wamo, binadamu wamo,
فهم
min at-tayr.
Naam.
Hapa alipojiandaa kwenda hiyo sehemu, unafahamu, wahum Yuzaun.
fahum yuzaun.
Katika msafara huu Abdullah, katika msafara huu walikuwa kuna nidhamu, yuzaun, nidhamu, mipangilio ya kijeshi, namna ya kupita na yeye Nabii Suleiman wapi pa kumweka, wasimtangulie. Yuzaun, kuna nidhamu ya jeshi kila wakati na wakati wake. Hata sasa hivi kuna nidhamu ndani ya jeshi, wakienda mahala vitani au kwenye Ile mazoezi au nini, yote nidhamu ya kijeshi sisi hatujui, wao ndio wanajua, wanafahamu. Kila mwanajeshi anafahamu kaida hiyo yuzaun katika ile mwendo wenyewe wanapokwenda. Wanakwenda hivyo hivyo katika nyendo zao kwa nidhamu, hata
إذا أتوا على وادي النمل.
mpaka wakafika mahala panapo Wadi Naml.
النمل.
Sehemu hii Wadi Naml inaitwa, na maana ya wadi ni mahala panapopita maji ya mvua. Ikinyesha mahala huko maji inapita, ndiyo inaitwa wadi. Lakini sehemu hii wadi hiyo ni Wadi Naml. Wanasema wataalamu hakuna mahala wanayopatikana kwa wingi wadudu hawa naml, sisimizi hao, kuliko hapa sehemu hii. Na hii sehemu ni sehemu ya Sham huko.
قالت النملة.
Sasa kasema Namla ni kiongozi wa, kama tulivyosema jana,
نعم.
kuwaita ya ayuha naml, nyie naml, ingieni katika majumba yenu kwa kujificha.
يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Ili asije akakupondeni akakukanyageni akakuleteni madhara Nabii Suleiman pamoja na junudo, pamoja na majeshi wake, kwa sababu katika msafara huu ni msafara adhimu kubwa, na ina nidhamu na halafu kuna ndege kwa wingi wa kumfunika Nabii Suleiman asijipate jua.
جنوده.
Ndege wana namna kwa namna, msafara mkubwa sana na ina nidhamu ndani yake. Mpaka walipofika hapa akapata habari yule namna, akawalingania watu wake ili wajifiche wasije kapata madhara. Hapa tunastafidi kwamba na sisi binadamu inatakiwa hivi hivi, kila mmoja amkinge mwenzake na madhara. Na wakati tulionayo sasa hivi ni kinyume, kila mmoja anamtakia mwenzake madhara. Unaona hatari tulionayo hii. Hiyo namla ikalingania watu wake, ya ayuha naml udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu. Na majumba haya aina gani? Hata jeshi siwaletee madhara. Maanake kitu kikiwa wazi na kitu kilijificha ni kitu tofauti. Na kule siku nyingine majumba haya wametengeneza wao wenyewe. Manake naml subhanallah, na muujiza mkubwa namna ya kutengeneza nyumba, namna ya kuweka chakula. Unajua namla anaweza kuleta chembe hivi ya mbegu akaiweka kwenye store, basi akatoa ile ganda, akaimenya ile ganda lote, akaliondoa ile ganda ili isije kaota, kwa sababu kile chembe ikiwa na ganda linaota, inaota mbegu ile. Mbegu wewe ukichukua ile, ukitoa tu ile ganda unafahamu hali yote, lakini ukiacha ile gamba linaota. Sasa wanaweka dhakhira katika store zao vile, na wamejenga majumba wao wenyewe, wanafahamu, wanajikinga na madhara. Basi hata jeshi ikipita sehemu hiyo, wao wanajua kama ni wakati wa joto, wakati wa baridi, wakati wa njaa, wakati ni maanake ni serikali kamili. Sasa kawapa maelekezo watu wake, kiongozi huyu wa sisimizi, dkhulu masakinakum, yeni katika majumba yenu,
لا يحطمنكم سليمان.
la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, asije akakupondeni akakuleteni madhara Nabii Suleiman na junud. Na halafu tazama, Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ananukulu maneno yake, na halafu baada ya kueleza yale madhara na hatari inayofikia, kamtukuza Nabii Suleiman na watu wake. Sifahamu?
Naam, naam.
Kawatukuza, hakuacha kwamba hii inaleta isije kaeleweka kama madhara hii anafanya Nabii Suleiman na majeshi yake ni kwa kusudi, ni kwa utaghi, ni kwa ukibri. Wahum la yash'urun, watafanya mambo haya lakini la yash'urun, hawajui. Kwa hivyo sisi ndiyo tunajua tujikinge sisi, unafahamu ha? Haya mambo yote Nabii Suleiman haiwezekani akafanya mambo haya kwa kibri au kwa utaghi katika ufalme wake na utawala wake, hafanyi hivyo. Lakini wahum la yash'urun, yeye pamoja na majeshi yake hawajui, tayari kashawaokoa na kawaletea heshima kubwa sana. Na sisi inatakiwa vile vile viongozi wetu wakifanya kitu, unafahamu, tusitoe midomo sana, isipokuwa sisi kazi yetu ni kuwa ni siasa na kuwa chini ya uongozi wetu wanayotuongoza, tuombe kitu kwa hikma, na tukikaa nao tukaa naye kwa hikma, si kwa umfu na bomo na nini na italeta vurumai na itaondoka amani. Kwa hivyo lazima sisi raia viongozi wao wastaarabu kwa raia na raia vile vile wawe wastaarabu kwa viongozi. Unaona, wahum la yash'urun. Naam, endelea.
فتبسم ضاحكا من قولها.
Fatabassama dhahikan min qawliha. Sasa maksudi yetu sisi kujua hii sauti kwa kusema
فتبسم.
la aya inna fi dhalika la ayatin liqaumi yasma'un. Yasma'un. Hapa Nabii Suleimani hakuona kwa jicho, bal kaisikia ile sauti. Sasa ile sauti alipokuja kusikia, je, utauliza Allah subhanahu wa ta'ala ile sauti kaikuza ya yule namla ikawa kubwa akasikia, au Allah subhanahu wa ta'ala kamtilia mada zaidi katika sauti ya Nabii Suleimani ikawa akapata kusikia hata kitu kikiwa kidogo, sauti ndogo akasikia. Hiyo ndiyo kauli iliyokuwa sahihi, kwa sababu laiti kama kaikuza sauti ile namla, basi ndio kwa majeshi wote wakasikia ile sauti kwa makelele, unafahamu. Lakini kasikia yeye tu Nabii Suleiman. Fatabassama dhahikan min qawliha, kafurahi Nabii Suleiman kwa sababu ni da'wa ile kuwaita wenzake na kafurahia Nabii Suleiman na akacheka. Unafahamu, kicheko cha furaha. Kuna kicheko cha kilio na kuna kicheko cha furaha. Basi Nabii Suleiman kafurahia lile jambo, na Nabii Suleiman anawatakia watu wake wawe kama hivyo, waige nyendo hizo na huruma hizo, unafahamu. Na mitume wote, hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapenda umma wake mapenzi ya mwisho kabisa. Kama utakavyofikiria wewe unapenda kitu, basi Nabii Muhammad anawapenda watu wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana upendo mkubwa sana kuliko viumbe vyake kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi bana, Allahu akbar, ile uhuru inatuhangaisha. Ile Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema ya uhuru, basi tunababaika na tunakwenda mahala pabaya kutokana na neema ya uhuru.
Waqala rabbi awzi'ni أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Nabii Suleiman iwapi kakimbilia? Kakimbilia kusema kama mimi ni mtu elimu yangu au utume niliopewa au nini, na akatafakhara, la, akawa mnyenyekevu. Na mtu muumini anatakiwa hivi, afuate nabii, amfuate Nabii Suleiman. Hayo aliyosema alipopata neema hii asema nini? Rabbi auzi'ni, e Rabbi nijalie mimi, unipe nguvu mimi, unipe ilham mimi, unipe matamanio mimi, iwe ndani ni kushukuru ndani ya moyo. Anashukuru ni'mataka allati an'amta alai, au sio?
Naam.
Hiyo neema ulionipa mimi ni kushukuru, sio nifanye utari, kwa sababu mimi nimepata utume na nimepata nini, ufalme, ikawa akawa jabbar. Hapana.
Wa ala walidayya.
Wa ala walidai. Tazama, inatakiwa mtu akijiombea dua akimbilie vile vile kuombea wazee wake. Wazee wake ni watu watukufu kwako. Kwa hivyo uishejiombea nafsi yako, iombea na wazee wako.
Wa an a'mala salihan tardah.
Na vile vile akaomba Nabii Suleiman, na sisi tunatakiwa tuombe vile vile, wana amala salihan, nifanye mema ambayo mema hiyo unairidhia we Allah, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama shukrani anatoa Nabii Suleiman kwa kusikia ile kusikia, akaomba dua hii, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akajiombea dua, akaombea wazee wake, kunafahamu, akajiombea tena afanye mema, kunafahamu mema hiyo unaridhia, kwa sababu kuna mema nyingine Allah subhanahu wa ta'ala haridhii, ni mema lakini haridhii, kwa sababu mema yale unayafanya kwa ajili ya kutaka cheo, ria, au julikane na nini, yapo ikawa mema lakini Allah haridhii, kwa sababu unakuwa na ria, unaifanya ile jambo kwa njia ya ria. Sasa ikiwa haina ria, Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali.
Waadkhilni birahmatika fi ibadika salihin.
Uniingize mimi kwa rehema zako, si kwa amali yangu. Hakuna mtu amali yake inamfikisha peponi. Pepo ni ghali bwana. Wewe amali gani utaifanya unafahamu hata uingie peponi? Amali gani utaifanya wewe uingie peponi? Unajua thamani ya pepo ni nini? Lakini mridhia Allah subhanahu wa ta'ala akupe uradhi, akuingiza akupe, unafahamu. Lakini usitegemee uingie kwa amali yako, la, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuridhia akuingiza peponi. Na vipi?
Salih. Wataqaddama watafaqada at-tayra.
Allahu akbar, kuna elimu kubwa sana. Yeye Nabii Suleiman usifikiri kama anakwenda pale na majeshi na ikawa hafanyi uchunguzi kwa watu wake, kwa raia yake, kwa watu wanaowatawala. Hapana, anafanya uchunguzi, na kila mtu anatakiwa afanye uchunguzi ili ipatikane usalama. Na ukimwona mtu mbaya ujue namna ya kumkwepa namna gani. Mtu katika familia afanye uchunguzi, afanye mitihani. Katika jumuiya ni hali kadhalik, ni katika mashirika ni hali kadhalik, ili ipatikane usalama. Serikali na hali kadhalik. Wanafanya kuna watu wanapewa mishahara mikubwa mikubwa ili wafanye uchunguzi. Je, mtu mbaya, mtu kuna wazembe katika kufanya kazi, kuna wahalifu ambaye atakayejitokeza. Dola inakuwa makini kufanya uchunguzi. Na Nabii Suleiman vile vile fatafaqada at-tayr, baada ya kufanya uchunguzi akagundua kwamba huyu ndege hayumo.
Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud.
Alhudhuda. Kwa nini mie simuoni huyu hudhud? At-tayr hapa ni wengi sana, na ndio ilikuwa wanamsaidia katika msafara, unafahamu.
Na wakati wa jua kama nilivyosema, wanakaa juu wanakinga, kwa sababu wanamkinga na pamoja na majeshi wengi sana, ndege wengi sana. Wajua leo hapa ikiwa kuna njia ya kuwakusanya ndege waliopo hapa Tanzania, vipi wingi wao itakuwa vipi wingi wao? Ni wengi sana. Lakini Nabii Suleiman Allah subhanahu wa ta'ala kampa neema. Kwanza anajua lugha ya nyama kama alivyosema huko mbele, lugha ya wanyama na ndege alikuwa anajua Nabii Suleiman, anafahamu. Ndiyo fatabassama dhahikan, sisimizi kaijua lugha yake Nabii Suleiman. Asijue ndege iliyokuwa wanaruka. Basi alipofanya uchunguzi Nabii Suleiman, baada ya kufanya uchunguzi akaona huyu Hudhud hayumo katika msafara. Faqala ma li la ara alhudhud, kwa nini mimi simuoni huyu Hudhud, yuko wapi? Na muhimu Hudhud katika msafara hapo zamani ni muhimu sana Hudhud. Hudhud wanajua kazi yake nini katika majangwa? Kazi yake Hudhud, Mwenyezi Mungu kampa kipaji ya kujua maji iko hapa, hapa kuna maji, na maji hiyo inawezekana pima fulani kapatikana, na maji haya matamu au ikiwa ni mabaya, anajua Hudhud, shafahamu, na ni muhimu sana katika msafara. Sasa hakumwona yule Hudhud kwa sababu yule Hudhud akigundua kuna maji hapa, majini wanachimba mara moja, dakika moja tu, kuliko hiyo mashini ya drili hii, unafahamu. Sasa Hudhud kazi yake ni kufanya uchunguzi wa maji, unafahamu. Majini kazi yao ni kuchimba yale maji, unafahamu. Sasa ni muhimu katika msafara. Wale majini hawana ilmu ya kugundua ile maji, lakini Hudhud ana ilmu ya kugundua ile maji, wale wana ilmu ya kuchimba ile maji. Sasa sisi binadamu yote katupa haya, ni katupa taalimu. Kuna watu wengine unafahamu, hivi leo kuna watu wengine kabla hata ya kuja hizi mambo ya mashini na uchunguzi, mambo ya kamera na nini na nini haya, kabla kuja hayo, basi walikuwa watu wataalamu, wako wataalamu bila kutumia vyombo hivi, unafahamu. Mimi nafahamu kuna mtu ana shamba lake, ana mazraa, analetwa mtu mtaalamu, kambi nataka kuchimba kisima hapa, nataka hebu nitafutie wapi pa kuchimba. Basi kwamba atazunguka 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 atazunguka, baada ya kuzunguka atasimama mahala, subhanallah, halafu akaambia leteni busati au mkeka au nini. Baada ya kuzunguka atakaa pale, basi atapewa chakula na nini na kila kitu. Basi usiku kabisa ndio atalala pale, ataweka sikio, kwa sababu sikio la kulia na sikio la kushoto, kila sikio lina pawa yake. Hatujazungumzia sisi mambo ya sikio bado, wala hatujazungumzia mambo ya jicho, wala hatujazungumzia mambo ya pua, hatujazungumzia mambo ya meno inavyotafuna na inavyokata, hatujazungumzia kitu gani kinatoka mpaka kile chakula kinalainika, hatujazungumzia hayo. Lakini atalala usiku, asubuhi anakupa habari. Aidha, inafaa kuchimba kisima hapa au haifai? Ushafahamu? Atakaa siku nyingine, ataranda tena sehemu ile, taranda tena sehemu ile, mpaka Ikija atakwambia hapa maji inapatikana pima kadhaa, kwa sababu kule ndani ya ardhi chini kule kuna mito inapita. Wakati mwingine unaweza kuchimba maji ikawa unakuja upande na ile mto ile, basi utakwenda chini sana na utapata tabu. Unaweza kupata maji ukapambana na mto mwingine huko chini mbali sana, lakini wakati mwingine unaweza ukachimba, wale wataalamu wakija, ukafika kwenye mto pale maji kabisa na karibu, ushafahamu. Sasa huyu Hudhud ana Allah subhanahu wa ta'ala ndege, lakini ana ilmu ya kugundua maji iko sehemu gani. Sasa majini ndio wanakuja wanachimba, na jeshi inahitajia maji, wanyama wanahitajia maji, binadamu anahitajia maji. Sasa fatafaqada at-tayr faqala ma li la ara al-hududa, kwa nini simuone huyu Hudhud? Naam,
أم كان من الغائبين.
au mtu huyu miongoni mwa watu ambayo waliokuwa kapotea au katoroka au nini, hapa ashagundua. Sasa anataka kujua habari yake ilikuwaje, hayuko katika taa, kwa nini?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو لا يأتيني بسلطان مبين.
Nabii Suleiman kaghadhibika, na mtu inatakiwa aghadhibike vile vile ikiwa nje ya maadili iliyopangwa. Unafahamu, mtu mwenye familia, baba ya watoto, akimwona mtoto wake kienda upande na maadili aghadhibike na amtafute. Na vile vile dola, mtu akienda upande ya maadili vile vile, unafahamu, atiwa adabu, kwa sababu ikiwa tunaachia tu hivi kihorera horera, ndiyo itapatikana uchafu katika familia, na itapatikana vile vile dola ikiwa haikuwa makini kuilinda ile dola kwa wasail mbalimbali, unafahamu, kwa mbinu mbalimbali, lazima awe makini ndio ipatikane usalama. La ikiwachilia tu watu hivi hivi basi Nabii Suleiman asema huyu ikiwa anatoka bila amri au anakwenda mahala ambapo anavyotaka yeye tu, unafahamu, asema la uadhibanna, nitamtia adabu, nitamfunga, nitamtia ndani ya kafas, au nitaitoa hii nini ile mabawa yake yale ambayo yanaitegemea kuruka, nitayatoa yote, au la dhbahanna, au nitamchinja.
أو لا يأتيني بسلطان مبين.
Kwanza kabla ya nini, la uadhibannahu adhaban shadidan, tamtia adhabu kali sana kwa kumtia ndani au kutoa ile mabawa yale au nini, yote haya adhabu shadid, tamtia adhabu shadid, unafahamu.
عذابا شديدا
Na mtu akitoka nje na maadili, unafahamu, lazima apate adabu. Ikiwa hakupata adabu, amani itakuwa hakuna. Ushafahamu, adhaban shadidan
أو لأذبحنه
au la adhbahanna, au nitamchinja, maana nitamua. Ushafahamu, hata dhabh unajua sio adhabu ya kumtesa, kumkata viungo au nini, la, hapana, atamtia adhabu shadid ambayo inayokubalika kisheria, au nitamuua uuaji ambayo sheria inakubali, unafahamu. Na hivi ndivyo hukumu inategemea mtu jinsi alivyo, anavyokaa. Lazima ufuate amri, lazima uwe makini katika swala hii. Vurumai haitakiwi mahala popote vile, ni wadui vurumai.
أو لا يأتيني بسلطان مبين.
Au anletee hoja iliyoko kamil katika safari yake, Akiniletea hoja kwanza, yeye kapewa madaraka jeshi naye vile vile, unafahamu. Siku nyingine kafanya jambo zuri, mimi hakunambia, hakupata nafasi ya kunambia. Ushafahamu Abdallah, ushafahamu. Kafanya jambo ambalo hakuwahi, hakupata nafasi ya kunambia jambo zuri. Hoja, akiniletea hoja basi atasalimika na adhabu kali na atasalimika na kuchichwa, maana yake kuuawa.
Famakatha ghaira ba'idin.
Famakatha ghaira ba'id, haikuwa muda mrefu akatokeza Hudhud. Yale maneno aliyokuwa akizungumza Nabii Suleiman, baada kumaliza tu haikuchukua muda akatokeza Hudhud, akaambia sasa, naam.
Faqala ahattu bima lam tuhit bihi.
Sasa alipohojiwa ulikuwa wapi, bila shaka kuna maneno haya, lakini Allah katasir, kaacha, akatoa hujja alionayo nabi ile Hudhud. Qala, akasema yule Hudhud, ahattu bima lam tuhit bih, nimegundua jambo ambayo ya Nabii Suleiman wewe hujagundua, nimegundua mimi. Kuna jambo nimegundua mimi, wewe hujagundua. Akashtuka Nabii Suleiman. Shafahamu lugha ya ndege anajua Nabii Suleiman. Akamwambia Nabii Suleiman, ahattu, nimegundua
Ma lam tuhit bihi,
ma lam tuhit bihi, jambo ambalo wewe hujaligundua na mimi nimegundua. Nini umegundua? Tuambie.
Wajituka min sab'in binaba'in
Inni ahattu bima lam tuhit bih wajituka min Saba, mimi ya Nabii Suleiman nimetoka Saba, mbali vo Saba. Saba yuko Yemen huko mbali sana, na huyu ndege anasafiri sana, huyu ndege anasafiri na yeye ni mmoja katika jisus wa Nabii Suleiman, na Yemen yuko mbali. Hapa Nabii Suleiman yuko Falastini, yeye yuko Yemen, na katika msafara wake hapa yuko wapi? Yuko Sham. Maana yake anatoka Falastini yuko Sham Nabii Suleiman, na Wadi Namli yuko Sham, kutoka Falastini kaja Sham, anapita katika safari yake. Sasa mambo haya yatokea, hayo yanatokea Sham, mambo haya ushafahamu. Sasa asema ahattu bima lam tuhit bih,
Naam. Wajituka min sab'in binaba'in yaqin,
wajituka, mimi nimetoka Saba hivi sasa Yemen, Saba yuko Yemen.
Binaba'in yaqin,
Nimekuletea habari ya yaqini, si ya uongo, ya ukweli 100% yaqini, asija katia shaka Nabii Suleiman.
Inni wajadtu imra'atan tamliku.
Nini habari hii sasa? Habari gani unaileta Yahudu? Hebu tuambie hii habari ya yaqini na nini? Kitu gani? Habari gani umeleta? Asema inni wajadtu imra'atan, au sio?
Naam.
Nimegundua kuna mwanamke.
Tamlikuhum,
Huyu ndio anaowamiliki watu wa Saba, maana ni mfalme huyu, na hadithi yake refu. Huyu mfalme anaitwa Balqis, ni Mwarabu katika watu wa Yemen, na ana utawala mkubwa sana. Utawala wake shekhe ni sehemu kubwa sana, utawala wake ni sehemu kubwa sana, inatoka Yemen mpaka huko Tanzania. Watu mambo iliyopita imepita, unafahamu. Inafika utawala mkubwa sana.
Lakini Nabii Suleiman kashtuka, akasema mimi ndiyo mtume na mimi ndiyo mfalme. Kuna mfalme mwingine ambaye anafika namna hii. Ambia
Wa utiyat min kulli shay'in,
wa utiyat. Huyu mfalme huyu Balqis, ukoo wao asili yake ni ukoo mkubwa sana wa ufalme. Walikuwa na ufalme ilikuwa ni ya kurithi, wanarithiana, lakini ilitokea wakati ikawa wanaume katika ukoo ule wa kuchukua ufalme huo hakuna, akarithi huyu mwanamke, na alikuwa mzuri sana huyu mwanamke bila kiasi. Na mfalme huyu kutokana na yule ufalme ni taabu kuolewa, maanake ni izz na sharafu, utukufu. Kila anayekuja kutaka kuoa anaona kama si kufu wake, lakini kijana bado ana sifa kubwa sana ya uzuri, na halafu ana hikma, ana akili ya hali ya juu sana. Sija kasema mwanamke, kuna wanawake wengine wanashinda wanaume kwa akili na kwa fikra. Sikilizeni, anasema anasema nini?
Wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim.
Wa utiyat min kulli shay, na kapewa kila, katika kila kitu kapewa. Kapewa jeshi kali, kapewa utawala sehemu kubwa sana, kapewa uzuri, kapewa mali nyingi bila kiasi, kapewa maana yake katika kila kitu yeye kapewa. Wa utiyat min kulli shay, kila kitu unachokifahamu wewe ni shay, basi kapewa sehemu. Ikiwa dhahabu kuna fahamu kilichoko katika dunia, yeye katika dhahabu hiyo kapewa. Ikiwa fedha na yeye kapewa. Ikiwa ardhi yeye kapewa. Kila kitu kapewa. Uzuri kuna fahamu kapewa. Ni muujiza mkubwa sana kwa huyu mwanamke aliyepewa na Allah subhanahu. Lakini sisi Muislam sasa, wa utiyat min kulli shay
Walaha 'arshun 'azim.
Walaha arshun adhim. Arsh, kiti cha enzi, ufalme, makao makuu, kasr. Arsh ni mahala ambapo ndio anapohukumu na anapokaa yeye mwenyewe. Na arshi hiyo ni thamini sana katika dunia, hakuna kama hiyo. Imetengenezwa hiyo arshi kwa dhahabu na lulu na murjan, ni mali kubwa sana arshi yake. Walaha arshun Adhim.
adhim.
Allah subhanahu wa ta'ala akisema adhim, unajua ni kitu kikubwa sana hicho. Walaha arshun adhim. Kwanza utiyat min kulli shay walaha arshun adhim. Sisi hapa tunapita kidogo ili tufahamu ile sama, lakini tukiingia katika aya hii hatutoki karibu. Kusema kweli ni mambo adhim, mambo makubwa, ni history kubwa sana. Twende.
Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi.
Lakini sasa huyu kapewa kila kitu, kapewa neema kubwa sana, lakini wajadtuha wa qaumaha, mmemkuta yeye pamoja na wafasi wake na majeshi na kila kitu, yaabuduna min dunillah, wanaabudu pasipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Maanake hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanaabudu kitu kingine. Kitu gani wanachokuabudu?
Yasjuduna lishamsi min dunillah,
Wanaabudu jua. Na mpaka leo kuna watu wanaabudu jua. Na hii ibada ya jua ya kuabudu, kwa nini binadamu akenda akaabudu jua? Kwa sababu gani? Hiyo hadithi refu sana. Na kwa nini kuna watu wengine wanaabudu mwangaza, kuna watu wengine wanaabudu jua, kuna watu wengine wanaabudu nyota, kuna watu wengine wanaabudu kiza, Kuna watu wengine wanaabudu, siwezi kutaja, twende.
Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum,
Kawazainishie sheitani zile amali zao, maana kile sheitani kazipamba zile amali zao wakaziona nzuri. Aha,
fasaddahum an as-sabili fahum la yahtadun,
basi akawazuia kuliko njia ya sirat almustaqim, na hali ya kuwa hawajui. Na watu wengi wanafanya mambo haya mpaka lani ya leo, mpaka leo sheitani huwa anamzuia mtu akampendelea afanye kitu, akamshawishi afanye kitu, basi mpaka leo wanapotea. Sheitani kazi yake ni hivyo. Hata sisi Waislamu siku nyingine anaweza kuwa sheitani akakuzayin, gombana na huyo, gombana na ndugu yako, gombana na mzee wako, gombana na rafiki yako, gombana na ahli yako, na vitu kama hivi. Sheitani ni khabith, sheitani ni hatari sana. Basi kawazainishia sheitani asaddahum, akawapeleka upande kuliko
an sabili
an sabilillah, kuliko njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawapeleka upande. Naam, twenzetu asema
alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard
hawamsujudii Mwenyezi Mungu ambaye anayotoa na kujua kila kilichokuwa kimefichwa. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ficha kitu au kitu chochote kinachojificha, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Viumbe kuna mambo mengine yamefichwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakijua.
wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun.
Na anajua Allah subhanahu wa ta'ala kitu mnachokificha kwa siri na kitu mnachokiweka wazi. Allah haimpiti kitu. Maanake hii sifa hii tauhidi anaitoa nani? Alhudhud, kwa sababu alhudhud Muislam, na sisi hawa wanyama ndege hawa, Uislamu kama damu inatembea katika viumbe ya Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu inatembea, lakini wanapewa ibada wao na lakini tauhidi wanajua wanapewa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakorofi ni maljinni na ins ndio, lakini wote Allah subhanahu wa ta'ala kawapa Uislamu. Na huyu ni Muislam ndiye anazungumza maneno ya tauhid kumwambia nani? Nabii Suleiman.
Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
Allah la ilaha illa huwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Allah.
Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
Tena
Qala sananzur asadaqta am kunta min al-kadhibin.
alipopewa habari Nabii Suleiman hakuikubali moja kwa moja, na sisi tunatakiwa tukipata habari tisio tuikubali tu moja kwa moja, unafahamu. Pamoja na Alhudhud ni mtu ana thika kubwa, na akasema anakuja na habari ya ukweli, lakini Nabii Suleiman baada ya kusikiliza yote haya kajibu nini Nabii Suleiman? Qala, akasema Nabii Suleiman, sanandhur, tutafanya uchunguzi na tutaangalia na nini.
Asadaqta
Asadakta, haya maneno unayosema ni ya kweli, am kunta min alkadhibin, au maneno hayo unaitunga tu kwa sababu unataka uokoke na hii adhabu. Unafahamu? Sanandhur, tutafanya uchunguzi. Akadhabta, sio
Asadaqta am kunta min al-kadhibin.
asadakta am kunta min alkadhibin, asadakta, kweli haya maneno unayozungumza, am kunta min alkadhibin, au mnakuwa miongoni mwa watu mina waongo.
Naam, min al-kadhibin. Kadhibin.
Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akaitangulisha sidqi na kidhibi kaiweka nyuma? Twende kwanza halafu
اذهب بكتابي hadha
Akaambia basi, hakumwachilia, akaambia dhahab, akaandika risala akaikunja, akaambia dhahab bikitabi hadha, nenda na kitabu changu, maana kile risala, barua kwa lugha nyingine.
فألقه إليهم ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Dhahab bikitabi hadha faalqih ilayhim, wapelekee wao wote.
فألقه إليهم.
Sasa wote namna gani? Sasa atege wapi? Atege wakati wa bunge lao na ushauri wao wanapokusanyika kufanya kitu, kama tuseme mfano wakati wa bunge, wakati wa ushauri au nini, ndio falqi ilaihim, kwa watu, maanake si hakusema faalqi ilayhim,
فألقه إليهم. نعم.
maanake ni kutega, ni mahala maalum pa kuipeleka ile barua. Inshallah hii tukifika tutaiweka wazi, lakini hapa tunapita kwa mukhtasar. Naam.
ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Kisha ukishaitupa pale, jifiche kao upande, untolee habari watasema nini. Na yule Hudhud anajua lugha yao, anaifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala, huyu Hudhud huyu ni special, ni kiongozi katika kuongoza wenzake. Maana ndege usione hivi, ndege hawezi kumweka kiongozi isipokuwa anakubalika, unafahamu? Sasa faalqih ilayhi, tupie, thumma tawalla,
نعم. تولى عنهم
tawalla anhum, kaa upande nao wasikujue wasikuone. Sasa Alhudhud alipokwenda kazunguka pale kwenye yule Balqis, akamtupia ile top. Hawakujua watu wote, lakini sasa kamtupia yeye, na wengine wanasema kamtupia katika chumba chake na ni maulama kuna na yule si kwamba anawekwa ovyo ovyo, unafahamu watu, kila mtu anamuona na nini, lazima wajue ufalme hawa ni watu ambao wanawatukuza viongozi wao na nini na nini. Bas alhasil kwa mukhtasar, inshallah haya tukifika ndiyo tutaeleza kwa urefu, lakini alhasil akamtupia
فانظر ماذا يرجعون.
fanzur madha yarjiun, watarejesha nini, watasema nini, watatoa jawabu nini?
يرجعون.
Sasa lugha gani inatumika eh? Hapa inakuja suala, lugha gani inatumika? Tusende urefu zaidi kwenye majali hiyo, tutapoteza wakati wetu na nini, lakini ni lugha ya Kiarabu kwa ufupi. Haya, twende.
قالت يا أيها الملأ
Akawaita sasa, almala ni watu wake, makaribu wake, washauri wake, ikiwa wengine wanajeshi, wengine ikiwa polisi, ikiwa wengine mawaziri, ikiwa nani na nani, wote akawaita wale watu ambayo mutakhasisin katika ushauri, akawaita kwa sababu huyu mwanamke alikuwa na akili. Mseme wanawake hawezi kuongoza, wanawake wana uwezo wa kuongoza. Unafahamu, Balqis ni mwanamke, uyafahamu? Haya, twenzetu
إني ألقي إلي كتاب كريم
hapa. Sababu ya kuzungumza maneno kama haya, huenda ikawa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache haya, tuendelee. Naam, ha
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Hii ndiyo barua yenyewe.
Kaandika Nabii Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Bas, hakuna zaidi ya hayo. Nini maana yake hii barua? Hebu tusome maana ya barua hii, maana yake nini? Innahu
min Suleiman,
hakika hii risala hii inatoka kwa Suleiman, Nabii Suleiman. Pale innahu min Suleiman, hakusema Nabii Suleiman wala innahu min Suleiman, inatokana na Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla
ta'alu alayya wa atuni muslimin,
alla ta'lu alayhi, tahadharini msije mkataka, msije mkajitia kibri juu yangu. Kibri ni kitu kibaya sana, mtaangamia. Yoyote anayemletea kibri kiongozi wake, mwisho wake ataangamia. Yoyote mwenye kuleta kibri mzee wake ataangamia. Kibri ni kitu kibaya sana. Kibri, Sheikh, si ya kusafiria, na watu wengi wameuawa kutokana na kibri yao. Sasa Nabii Suleiman jambo aliyowapelekea ambia, tahadharini na kibri na kutaka uluu, tahadharini, tahadharini sana. Na mtu yoyote ikiwa katika idara au ikiwa katika serikali, unafahamu, asije akajaribu kumfanyia kibri aliyoko juu yako kidaraja na ukataka cheo chake kile. We tahadhari hili jambo, utavunja usalama, utavunja amani, utaleta vurumai. Ikiwa unamwona na makosa aliyoko mkubwa mkubwa juu yako, timia hikma, usitake kumpokonya cheo chake. Ha? Atakudhuru, hatari sana. Alla ta'lu alayya, tahadharini kunifanyia kibri na uluu juu yangu. Halafu watuni muslimin, muje hapa hapa liko hali ya kuwa mshakuwa Waislamu, ndio usalama wenu, kwa sababu yule ni mtume na halafu mfalme na via viwili pamoja, Nabii Suleiman, unafahamu, watuni muslim, bas khalas, hakuna mambo mengi zaidi. Jamaa, time naona imefika, tusije tuka,
Kumalizia pale pa kufungia, Pale pa kufungia kabisa
nafikiri tufunge hapa ha? Watuni muslimin, muje hapa kwangu hali ya kuwa mushaslimu, usalama, sio muje kwangu hapa kwa mavutano, kuvutana. Sisi tunataka usalama, na usalama ni mali dunia mzima. Usijaribu kuleta vurumai. Usalama ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu juu yetu sisi. Usisababisha jambo ya kuvunja usalama. Watuni muslimin. Hapa ukiwa utafasiri usalama au ukifasiri Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio usalama, usalama ndio Uislamu. Leo utajiita ukasema mimi Muslim, lakini wewe mdhulumu, wewe Uislamu gani ulionayo? Wallahi, ikiwa utafuata Uislamu, ukiwa utafuata Uislamu sawa sawa, hata viongozi wetu sisi tutawapa unafuu namna ya kutuongoza.
Maana serikali inapata hasara, polisi, makesi ya watu mahakamani, nini, mambo chungu, hasara chungu mzima kutokana na kutokuwa na usalama. Maanake ikiwa tuseme mfano wewe ni unafuata ile Uislamu, hutamdhulumu mtu, nani atakushtaki? Na wewe utakwenda wapi kushtaki? Utaitia hasara serikali, polisi utatia hasara, kila kitu wewe kazi yako ni wanahangaika maskini ya Mungu kila siku, siku nyingine maaskari wanatafuta wahalifu, wanatafuta watu wilani barabarani, hasara chungu mzima. Barabarani ukikaa ni kwa sababu wanalinda usalama. Sasa wewe hutaki kwenda, hutaki ile usalama. Unaona taa nyekundu umewekewa, wewe unataka kupita tu. Hao wenye pikipiki wanapita tu. Sasa hii usalama itapatikana wapi hapa? Mara moja unaogonga watu na wewe mwenyewe utapoteza roho yako, kuna fahamu na yule askari na kwa kazi yake usiku na mchana analinda watu tu. Haya matatizo ushafahamu. Utaona vurumai imejaa nchini kwa sababu mtu hashiki ile usalama, hashiki, hataki ile usalama. Basi ina hasara kubwa hata kwa nafsi yako wewe mwenyewe una hasara. Nafahamu watu ni muslimin. Nafikiri hapa kwa ufupi tutakuja endelea kesho. Hii yote tunafungua nini? Liqaumin yasmaun. Sheikh Ramadhan leo naona hayupo, hakuja leo. Nafikiri swali tena hakuna tena, wakati tena.
Muda ushakuwa
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.